Lia machozi ukililia wagonjwa hawana madawa wapi? Lia machozi ukiwa umepeleka capitation money kwa mashule ze. Lia machozi ukiwa umerudisha watoto wetu walikuwa abducted. Lia machozi ukiwa umeturudishia Brian Odhiambo alipotezwa. Ukweli ama urongo? County Government of Nakuru tunawapenda sana kwa kazi ambayo mnafanya, lakini wamama wanalia, babuni zinakula samaki, babuni zinapanda kwa mabati. Tafadhali KWS Nakuru County, kwa nini mumenyamazia wakati babuni zinakuja zinasumbua watu hawalali mtaa wa Lakeview? Alafu hao wamama na vijana wakiua wale wanyama mtaanza kusema oh, KWF A B C D. Sasa ni wakati wenu muwajibike. Habari ya mjini tumewapea mapema. Kama mko na masikio, kuja mchukue hao wanyama muwadhibiti kwa njia ifaayo. Bure mtajilaumu nyinyi wenyewe. Kuna huyu msichana ambaye anaitwa Faith Odhiambo. Faith Odhiambo ni president wa Law Society of Kenya. Faith Odhiambo, wakati vijana wetu waliuawa, wengine wakakuwa abducted, wengine wakashikwa, tulikuambia usiingie kwa serikali kwa hiyo komiti ya compensation, kwa sababu serikali ilikuwa imekana kufanya makosa yote kwa vijana, hata baada ya rais kusema vijana wapigwe risasi wapi? Vijana wapigwe risasi wapi? Sasa we Faith Odhiambo uliweka pamba kwa masikio ukaingia kwa serikali. Sasa tukakukataza mwezi mmoja, unajifanya umeresign. Umeresign kufanya nini? Wewe inafaa tukuondoe kwa Law Society of Kenya uende nyumbani. Aenda asiende? Aenda asiende? Wananchi power, wamama hoye, Lakeview hoye, Lakeview hoye. Asanteni sana. Kwa majina naitwa Mr. Robert Makoha Wangoho. Mimi ni rais wa bunge la mwananchi katika kaunti ya Nakuru. Mimi ni New Generation Aspirant Coordinator Rift Valley, yani NGA. Na mwisho kabisa mimi ni mbunge mtarajiwa Nakuru Town West Constituency the year 2027. Oye. Okay. Nachukua nafasi hii kuwashukuru wananchi wa Lakeview Nakuru, hili likiwa ni bunge la 8 kaunti yetu ya Nakuru, bunge la mwananchi sisi kufungua, na tunafurahi kujumuika, wamama wakiwa wengi. Wamama wetu katika jamii ndio huwa wanaumia sana, ukweli ama urongo? Wamama na watoto huwa wanaumia, ndiposa mnaona mama zetu ndio wamejaa hapa, si eti kwamba wamekosa kazi. Mama wako na kazi ya kufanya, lakini pia vile vile wanaweza kuwa wamekosa kazi kwa sababu ya viongozi wale ambao wamewatekeleza. Si ni kweli mama zetu? So sisi tunasema ya kwamba hii mtaa ni mtaa ambayo watu walijitokeza vizuri wakapigia viongozi wao kura, na wewe kiongozi popote ambapo uko ujue ya kwamba hawa mama sio watu wa kudharau, kwa sababu 2027 wewe kama huwezi ukafanyia mama kazi, uwe ni MCA, uwe ni MP, uwe ni senator, uwe ni gavana, ujue ya kwamba mtu atakupeleka nyumbani, sio lazima aongelee hapa. Itakuwa ni one term na ni one term. County Government of Nakuru tunawapenda sana kwa kazi ambayo mnafanya, lakini wamama wanalia, babuni zinakula samaki, babuni zinapanda kwa mabati. Tafadhali KWS Nakuru County, kwa nini mumenyamazia wakati babuni zinakuja zinasumbua watu hawalali mtaa wa Lakeview? Alafu hao wamama na vijana wakiua wale wanyama mtaanza kusema oh, KWF A B C D. Sasa ni wakati wenu muwajibike. Habari ya mjini tumewapea mapema. Kama mko na masikio, kuja mchukue hao wanyama muwadhibiti kwa njia ifaayo. Bure mtajilaumu nyinyi wenyewe. Nikirudi huko Nairobi, naanza mambo yangu. Jambo langu la kwanza, unajua katika mila na desturi za Kiafrika kweli hata mwanaume huwa analia, lakini mwanaume sana sana hata ukiwa na machozi unashikilia kidogo. Mwanaume unanyamaza, unaumia, lakini umenyamaza, huwezi lia mbele ya watoto. Nini kinamfanya Rais William Samoei Ruto Usiku na mchana akiwa function, jambo kidogo hivi anaanza kulia mbele ya wamama, jambo kidogo rais anaanza kulia. Wewe William Samoei Ruto 2022 ulijifanya mbele ya wamama na vijana ukalia. Ulipoingia kwa ofisi ukatesa mama zetu. Kweli ama urongo mama? Sasa hiyo machozi ambayo unalialia kila sekunde, hiyo tumekuambia kama rais, you must have dignity in the society. Lia machozi ukililia wagonjwa hawana madawa wapi? Lia machozi ukiwa umepeleka capitation money kwa mashule ze. Lia machozi ukiwa umerudisha watoto wetu walikuwa abducted. Lia machozi ukiwa umeturudishia Brian Odhiambo alipotezwa. Ukweli ama urongo? Sasa wewe mwanariadha amewini milioni 10, lakini ati wewe unatoa kitambaa unaanza kulia kwa kamera. Wewe unajua watu wangapi wanakufa njaa? Unajua watoto hawaendi shule? Unajua mama zetu wanaoperetiwa hakuna apparatus za kutosha, wanafariki kwa mahospitali. Na wewe kama rais unaanza kuanza kudondosha machozi kama mtoto. Utalia mbele ya watoto na wamama hadi lini? Wewe fanyia Wakenya kazi, hiyo machozi tutataka ni kukupigia kura kama umefanya kazi. Kama hutafanya kazi, tembeza miguu, tayarisha mafuta, utajipaka miguu, enda nyumbani Sugoi. Wamama wamesema one term, si ndio? Okay, one term. Nikisema one term unasema lazima aende. One term. One term. One term. Sisi tunataka rais ambaye amewajibika vikamilifu kupigania wananchi ambao walimpea kura. Hatutaki mara Raila Amolo Odinga, muna shift attention kwa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, na yeye amefanya ya amefanya. Kwani mtu akiwa mgonjwa inakuwa ni national issue aje? Kama yeye ni mgonjwa, wacha atibiwe, na hatutaki baba Raila Amolo Odinga atibiwe ng'ambo. So wamesema SHA inafanya haifanyi? Kama SHA inafanya, Raila Amolo Odinga anafanya nini ng'ambo? Akuje nyumbani tutibiwe hapa nyumbani. Wananchi oye! Raila akuje atibiwe nyumbani, asikuje? Aweze kuona matatizo ambao mama zetu na watoto wetu wanapigia. Jambo langu la pili, kuna huyu msichana ambaye anaitwa Faith Odhiambo. Faith Odhiambo ni president wa Law Society of Kenya. Faith Odhiambo, wakati vijana wetu waliuawa, wengine wakakuwa abducted, wengine wakashikwa, tulikuambia usiingie kwa serikali kwa hiyo committee ya compensation, kwa sababu serikali ilikuwa imekana kufanya makosa yote kwa vijana, hata baada ya rais kusema vijana wapigwe risasi wapi? Vijana wapigwe risasi wapi? Sasa we Faith Odhiambo uliweka pamba kwa masikio ukaingia kwa serikali. Sasa tukakukataza mwezi mmoja, unajifanya umeresign. Umeresign kufanya nini? Wewe inafaa tukuondoe kwa Law Society of Kenya uende nyumbani. Aenda asiende? Aenda asiende?